Ni mpaka msimu unaanza upya, kwa hiyo utamuona mtu mwingine.
Sawa. Sawa coach, labda pengine kikubwa zaidi tuwafahamu sasa msimu umekwisha na kwa upande wako mambo yakoje, labda bado unaendelea na Mtibwa ama ulishaondoka?
Nafikiri liko wazi, Mtibwa atakuwepo mwalimu mwingine. Mimi nilivyomaliza mkataba wangu nilikaa chini na tukakubaliana na uongozi kwamba hatutaongeza tena mkataba, tunaangalia changamoto sehemu nyingine. Kwa hiyo Mtibwa mimi pale ni nyumbani na nimecheza na nimefanya kazi. Kwa hiyo vile ambavyo kwa tumekubaliana basi ndio hivyo. Kwa hiyo taangalia fursa nyingine itakapokuja na tutakubaliana kama kutaenda kufanya kazi sehemu nyingine, basi tutaenda kufanya kazi sehemu nyingine, na ofa zipo nazidi kuongea nao na tukifikia makubaliano basi tutaniona sehemu nyingine, kwa sababu kazi ya mpira ni pana na ni kubwa, na sisi kama tumesomea hii kazi, kwa hiyo lazima ukubali kufanya kazi ambapo kuwa wewe unaweza kuona na maslahi na vile vile kuwa na mwendelezo mzuri kwa pale unapofanya kazi.
Lakini sasa ndio hivyo, fursa ni nyingi zimekuja kwako ama ofa ni nyingi. Kipaumbele unazipa timu gani? Timu za ligi daraja la kwanza ama ligi kuu?
Za ligi kuu kusema ukweli nilishamalizana nao kwa maana sikupata nafasi, hatukufikia ile mwafaka, na zilizobaki ni timu za championship na huku chini kabisa. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kocha na nitazidi kufanya kazi ya mpira sehemu yoyote ambapo kwa tutakubaliana.
Lakini unaionaje sasa ligi kuu ya soka Tanzania bara na mpira wa Tanzania kwa ujumla?
Ligi ni nzuri na ni kubwa, kusema kweli ligi yetu ni kubwa na inataka umakini na ushindani zaidi unaoongezeka kwa wachezaji mpaka walimu, kuweza kuwa na mchanganyiko huu kwenda kuwakilisha pale uwanjani ni kitu ambacho kwa kimeendelea na kimekuwa, kusema kweli ligi inakuwa bora zaidi kutokana na huu mchanganyiko. Kwa hiyo vile ambavyo kuwa inazidi kwenda ni ladha na mpira sasa hivi ni biashara, na wale ambao kuwa wanawekeza kwenye mpira wanatakiwa wapate faida kwa vile ambavyo kuwa wametazamia, na kikubwa Tanzania inatambulika kutokana na ligi yetu sasa hivi inaonyeshwa. Kwa hiyo ni ligi bora kusema kweli, kila mtu anatamani kuja kufanya kazi hapa, na sisi wenyewe tunatamani vile vile kuwa na mwendelezo kwa sababu tumeanza nayo na tuko katika mwendelezo. Kwa hiyo kila mtu anatamani kusema kweli kufanya kazi katika ligi ya Tanzania.
Labda unaonaje msimu wa 2024-2025 licha ya kusema kwamba wewe utakuwepo huenda labda ligi daraja la kwanza?
Ligi itakuwa ngumu ngumu kwa maana haiwezi kufanana na msimu uliopita. Kila inavyokuwa msimu basi kuna maboresho watu wanafanya, vilabu vinafanya maboresho, kila sehemu inafanya maboresho, kuna mwendelezo, kuna maingizo mapya, ni vilabu vilivyopanda daraja. Kwa hiyo ule mchanganyiko ndio unafanya ligi na kuwa bora zaidi. Kwa hiyo ugumu wake utakuwa huo na utakuwa bora zaidi kwa pale ambapo kuwa idadi ya wachezaji wageni wameongezeka, kuna waliocheza wameondoka, wamekuja wengine. Kwa hiyo ladha hiyo ambayo kwa inaongezeka na ligi itakuwa bora zaidi, na ndio ligi mpira unavyotakiwa. Mpira utakiwe laini, mpira unatakiwa uwe mgumu ili kumfanya mtazamaji au mwangaliaji yote asipate jibu rahisi kwamba hii mechi itakuwaje na itaishaje. Asante, nashukuru.